Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baya hii TV gani au kwa matumizi binafsi? Hii ni TV gani au unafanya kwa matumizi binafsi? Ndio hiyo, hakuna TV inaitwa Baya. Baya manake ndugu yangu. Huyu anataka tuimbe chal mere bhai chal chal mere bhai tere hath chota hu pau parta hu chal mere bhai. Ndio anataka. Haya bwana. Kwa hivyo tuko kwenye hadithi ya tatu kwa mtiririko wa hadithi zilizopangwa kwenye mlango huu, babu fadli alhubbi fillahi walhathi alayhi wa ilami arrajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idha a'lamahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala yaqulu yawma alqiyamati aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Rawahu Muslimun. Ndio hiyo. Lakini inaonekana kama vile kuna baadhi ya vitabu nukta ya jimu imeondoka. Imekuja hivi, inna Allah ta'ala yaqulu yawma alqiyamati aina almutahabuna bihalali. Ndio kwangu mimi ilivyoandikwa bihalali. Nasema baadhi ya vitabu mimi nimesoma bijalali vile vile, mbona huu hutaki kuelewa? Bijalali ndio inapotakiwa. Lakini kwangu imeandikwa bihalali, Lakini mimi nimesoma bijalali kwa kujua kuwa nakumbuka ni bijalali na sio biha. Kwa hivyo yule ambaye haikutiwa nukta ya jimu kwenye kitabu chake, kama imetokea kuwa kama yangu mimi, basi aitie nukta ya jimu isomeke bijalali. Tumefahamiana eh? Aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Rawahu Muslim. Na kutoka kwake tena Abi Huraira amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yaqulu, atasema, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Hii fi'lu almudhari lilistiqbali, yaqulu manake atasema, sio anasema, atasema, kwa sababu bado siku ya kiyama haijafika. Atasema aina almutahabuna bijalali, wako wapi wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Wanapendana kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wamekutana katika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, wakapendana. Watu wanapendana kwa ajili ya chama cha siasa, watu wanapendana kwa ajili ya timu za mipira, watu wanapendana kwa ajili ya maskani wanazokaa, watu wanapendana kwa mambo kadha wa kadha. Lakini Mwenyezi Mungu hayo hatoyatizama. Yeye atataka moja tu, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wanaopendana kwa sababu ya utukufu wangu mimi? Alyauma, leo, udhilluhum fi dhilli, nitawaweka kwenye kivuli changu. Yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hivyo wanaopendana kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, moja katika mambo atakayoyapata ni kukaa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake, kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni privilege, ni sifa, ni hadhi, ni faida kubwa kwa ajili ya kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Supermarket, duka kubwa. Hatuna mgogoro nayo baina yetu, eh? Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye roho yangu anaidhibiti, Mwenyezi Mungu. Hii tafsiri kwa neno na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake.
Lakini maana yake nafsi yangu anaidhibiti. Haya tunasema siku zote katika lugha, ingawa wenzetu wengine wanasema tusitumie maana ya pili, tutumie maana ya kwanza muda wote. Sisi tunawaambia sawa, maana ya kwanza tutaisema, lakini maana ya pili pia tutaisema kwa ajili ya kufundisha. Ni kama kusema fulani yuko kwenye mikono ya polisi. Wafikiri mikono ya polisi anaweza kumuingiza mtu kibonge kama mimi, anaweza kukaa katika mikono ya polisi? Mkono si kiganja tu hichi, au hata kama atanibana ataniingiza kwenye mikono. Alikuwa mikononi mwa polisi kwa siku tatu. Mikononi mwa polisi maana yake nini? Si alikuwa kituoni kafungiwa. Lakini imetajwa mikono, lakini haimaanishi mikono, inamaanisha udhibiti na utawala. Au mtu ambaye siku nikikutia mkononi wewe utakiona, unamtiaje mtu mzima ndani ya mkono wako? Kwani chura huyu? Chura ndio unaweza kumtia mkononi. Mtu huwezi kumtia mkononi. Lakini maana yake ukimkamata, iko wazi katika lugha zote duniani, huna haja ya kuzunguka. Tunatanabahisha tu ili watu wafahamu kwa madhumuni yake ni haya. Kwa hivyo akasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, yani kwa maana ya kwamba ananidhibiti mimi. La tadkhulul jannata, hamtoingia peponi hata tu'minu, mpaka muamini. Hicho ndio kitambulisho cha kuingia peponi. Kama huna imani huingii peponi. La tadkhulul janna hatta tu'minu, wala tu'minu, na hamuamini hata tahabu, mpaka mpendane Waislamu wenyewe kwa wenyewe, ndio imani yenu itakuwa sawa sawa. Na hili ndio naliona sasa linatupa shida. Waislamu tunachukiana, tunatupiana maneno ya kila aina, yanazuka makundi ya kuwaita Waislamu wenzao makafiri, eh? Na tukisema wanatuona sisi tuna misimamo legevu sana. Hapana, tunaogopa kwamba unanyanyua ulimi kumwita mwenzako Muislamu mwenzako kafiri, alafu siku ya kiyama utambue huingii peponi kwa sababu nyinyi hamkupendana, mlichukiana. Ina hatari. Sema tu sikubaliana naye katika 1, 2, 3. Lakini chuki baina yetu, kuitana makafiri baina yetu hakusaidii chochote. Kwa hivyo hamtaingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in, je, nisikuonesheni jambo idha fa'altum, mtakapolifanya, tahababtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu baina yenu, toleaneni salamu, msichague katika salamu, huyu nampa huyu simpi. Madhali ni Muislamu mwenzio, mpe salamu, na yeye akikupa salamu itikia salamu yake. Litizameni hili kwa baadhi ya makundi sasa hivi yaliokuja sasa, anachagua hata mtu wa kumtolea nini salamu, na wengine wanachagua watu wa kuwaitikia nini salamu. Wameshafika mahala anakuwa mtu kila wakati kanuna, kila mmoja anamuona sie, eh? Sasa Mtume anasema enezeni salamu baina yenu mtapendana. Tena hadithi rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan wa dhakara alhaditha ila qawlihi inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, rawahu Muslimun wa qad sabaqa bil babi qablahu. Hadithi hii imeshatangulia katika mlango uliopita. Kwa hivyo na mimi nafanya maksudi, si tafsiri chochote. Rudi katika mlango uliopita, kama tumesoma utaikumbuka vizuri. Hadithi inayofuata, wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala fil ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiq wa man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadhahum abghadahu Allah, muttafaqun alayh. Na kutoka kwa Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili na babake, kwa maana walikuwa masahaba. Anin nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume salama, annahu qala, kwamba amesema fil ansari, kuhusu watu wa Madina. Ansari, watu wa Madina wale wapokea wenzao watu wa Maka, wakamwamini Mtume salama, wakaukubali Uislamu na wakakubali kugawana rasilimali zao na watu waliotoka Maka ili waweze kuanzisha maisha pale. Akasema la yuhibbuhum illa mu'minun, hawapendi watu hawa isipokuwa ni mtu mwenye imani. Wala yubghidhuhum, wala hawachukii watu hawa illa munafiqun, isipokuwa mtu mnafiki. Man ahabbahum, atakayewapenda, ahabbahu Allahu, naye Mwenyezi Mungu atampenda. Wa man abghadhahum, na atakayewachukia, abghadhahu Allahu, na Mwenyezi Mungu atamchukia. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa Muadh radhiallahu anhu qala, na kutoka Muadh bin Jabal bila shaka radhiallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Kwa hivyo hii ni hadithi al-Qudsi.
Kuna hadithu nabawi na kuna hadith qudsi. Hadith qudsi ni ipi? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyofika kwa Mtume Muhammad sallam, lakini si katika utaratibu wa Qur'an. Ndio inaitwa hadithul al-qudsi. Ndio hii hapa. Mwenyezi Mungu anasema almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yaghbituhum an-nabiyuna washuhada'u, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, almutahabuna, wanaopendana, fi jalali, katika utukufu wangu, lahum manabiru, watakuwa na membar, min nurin, za nuru. Membar ndio kama hii, yani inakufanya wewe uweko juu, watu wakuone wote, na madhumuni yake makubwa ni kuonekana kwa ajili ya mikutano, kuhutubia na penye hadhara kubwa kubwa. Watakuwa na membari za nuru siku ya Kiyama bila shaka. Yaghbituhumun nabiyuna wa shuhadau, watatamani nafasi hizo manabii na mashahidi pia watazitamani pia, kama zingekuwa nafasi kama hizo pia ni zao, kwa sababu manabii na mashahidi nao watakuwa na madaraja yao, lakini na hawa nao watakuwa na madaraja yao. Chini kasema yaghbituhum, manake watazitamani. Namba moja akasema yatamanna mithlahum min alkhairi, watatamani kama wao katika mambo ya nini? Ya khairi. Kwa hivyo watakuwa katika membar za nuru. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipoka Tirmidhi, wakala akasema hadithun hasanun sahih, hadithi ni nzuri tena sahih. Wa an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah qala dakhaltu masjida Dimashq fa idha fata barraqu thanaya wa idha an-nasu ma'ahu fa idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi wa sadaru an ra'yihi فسألت عنه فقيل هذا معاذ بن جبل رضي الله عنه فلما كان من الغد هجرت فوجدته قد سبقني بالتهجير ووجدته يصلي فانتظرته حتى قضى صلاته ثم جئته من قبل وجهه فسلمت عليه ثم قلت والله إني لأحبك فقال الله فقلت الله فقال الله فقلت الله فأخذني بحبوة ردائي فأخذني بحبوة ردائي فجذبني كسما فجبذني yote natamkwa فجبذني إليه فقال أبشر فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله وجبت محبتي للمتحابين فيا والمجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتباذلين فيا. حديث صحيح رواه مالك في الموطأ بإسناد صحيح. قوله هجرت أي بكرت وهو بتشديد الجيم. قوله الله فقلت الله الأولى بهمزة ممدودة للاستفهام والثاني بلا مد. Hai, hadithi hii ina mambo ya kilugha sana humu ndani na taratibu za usemaji wa kikwao, si wetu sisi. Kwa hivyo tutakwenda tuone. Kutoka kwa Abi Idris al-Khawlani rahimahullahu, ambaye huyu anaonekana wazi kuwa si sahaba, ni katika matabiina, ni katika mtu aliyekutana na masahaba na akawa Muislamu katika zama hizo za masahaba, lakini si zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye ni tabaka la pili baada ya masahaba, wanafuata matabiina. Qala, akasema, ndio maana inaambiwa rahimahullahu, haiambiwi radhiallahu anhu. Si kwamba ni kosa kumwimbia radhiallahu anhu, lakini kuzitofautisha zile istilahi kwamba masahaba unasema radhiallahu anhu, lakini kwa matabina unasema rahimahu Allah na watu wengine waliokuwa kawaida. Qala, akasema dakhaltu masjida Dimashq, niliingia msikiti wa Damascus, Syria hiyo. Damascus ndio mji mkuu wa nini? Wa Syria. Na Syria ilipokombolewa masahaba wengi walikwenda kuhamia kule. Kwa masahaba wamefika Syria wengi sana, wameishi, wengine wamefundisha pale. Katika historia hata tuposoma suwaru min hayati sahaba tumeyaona mengi. Kwa hivyo Dimashq ambayo ni Damascus. Fa idha fata, nikamkuta kijana baraka thanaya, mwenye mmeremeto wa meno, anakusudia mwingi wa kutabasamu. Chini kasema kathiru tabassumi, meno yake yanameremeta, manake anafurahi furahi kila wakati, hana kununa nuna. Ndio baraqu thanaya, anameremeta. Na thanaya ni meno ya mbele, meno ya mbele ndio thanaya, yale ya ndani ya nyuma inaitwa dhurus, ndio magego. Kwa hivyo baraqu thanaya anameremeta meno ya mbele, manake ni mwenye bashasha na tabasamu kila wakati, ni mtu mwenye kutabasamu, mwenye bashasha. Wa idha nasu ma'ahu, nikakuta na watu wako pamoja naye wengi, kila wakati wamemzonga. Fa idha ikhtalafu fi shay'in, wakitofautiana katika jambo, asnaduhu ilayhi, wanalitegemeza kwake.
Wanampelekea bwana, hili liko vipi, hili liko vipi, hili liko vipi. Wasadaru an ra'yi, na huanzisha msimamo kutokana na rai yake, yani wanachukua, manake wanachukua rai zake kuzifanyia kazi. Kwa hivyo sadaru an ra'yi, wanaanzisha mambo kwa rai yake, yani wanachukua misimamo kutoka kwake. Fasaltu anhu, nikamuulizia huyu nani? Faqila, nikaambiwa hadha Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa Mtume Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Falamma kana min alghadi, ilipokuwa siku ya pili, yani kesho yake, hajjartu, nilikwenda mapema msikitini. Tahjir ni kwenda mapema, hasa katika sala ya dhuhuri, saa 6 mimi nishafika msikitini, 6:15, 6:30 mimi nishafika msikitini. Kama leo Ijumaa, sasa wale waliokwenda mapema ndio tahjiri. Jua kali, na kwa nchi za Arabuni muda kama ule watu wengi wanafanya uvivu kwenda kwa sababu jua linawaka. Sahajjartu, nilikwenda mapema dhuhuri. Wapi? Msikitini, namtegea nimpate. Kasema namba 3 chini, ila almasjidi musri'an, msikitini kwa haraka, ila amali albirri, kwa ajili ya kwenda kufanya wema, nipate nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu hapo, nisome Qur'ani, lete tasbihi. Kwa hivyo nikaenda mapema. Fawajadtuhu qad sabaqani, nikamkuta yeye kesha nitangulia. Nilidhani mimi nitafika mapema, yeye shekhe atakuja mwisho, pwaka pwaka na nini na majoho. Nakwenda nakuta shekhe mwenyewe kafika mwanzo, anawazidi hata hao watu. Kwa hivyo nikakuta amenitangulia bitajiri kwa kufika mapema. Wajatu, nikamkuta yusalli, anasali. Fantadhartuhu, nikamngojea hata qadha salatahu, mpaka kamaliza kusali kwake. Thumma jitu, kisha nikamwendea min qibali wajhihi, kwa upande wa mbele ya uso wake. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Thumma qultu, kisha nikasema, wallahi, naapa kwa Mungu, inni la uhibbuka, hakika mimi nakupenda wewe. Faqala Allahi, akaambia wallahi unanipenda. Faqultu Allahi, nikaambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nakupenda. Faqala Allahi, akasema kweli kwa Mwenyezi Mungu unanipenda. Faqultu Allahi, nikaambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nakupenda. Fa akhadhani bihabwati ridai, akanikamata mimi. Kwa nini? Kwa mninginio wa ile kashda yangu. Nilikuwa nina kashda, akanikamata kwa kashda, akanivuta ile kashda yangu. Ridaa ni kashda, ni nguo yote inayovaliwa sehemu ya juu. Fajabadhani ilaihi au fajadhabani ilaihi, akanivuta kwake, akanisogeza. Faqala, akasema abshir, hongera. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kwani mimi nimemsikia Mtume sallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudsi, wajabat mahabbati, yamepasa mapenzi yangu, lilmutahabina fiya, kwa wanaopendana kwa sababu yangu na mimi nawapenda, walmujalisina, na wanaokaa pamoja fia kwa sababu yangu, kama tunavyokaa sisi hapa kwa ajili ya Allah tu na mtume wake, si kwa ajili ya chochote kingine. Walmutazawirina fiya, na wanaotembeleana wakafanyana ziara kwa ajili yangu mimi tu. Walmutabadhilina fiya, namba 4, na wale wanaojitolea kwa ajili yangu. Chochote kile cha kujitolea, anajitolea wakati, anajitolea kazi, anajitolea pesa, anajitolea nguo, chochote kile anachokitoa kwa ajili yangu mimi, basi hawa ninawapenda. Akasema hadithun sahih, hadithi ni sahihi. Rawahu Malikun, kaipokea Malik fil Muwatta bisnadin sahih, katika kitabu kinaitwa Muwatta, kanyagio au kongoro, bisnadin sahih, kwa mlolongo sahihi. Qauluhu, aliposema hajjartu ay bakartu, kwa maana nilikwenda mapema. Wa huwa bitashdidi aljimi, nayo kwa kutia shadda jini jimu, hajjartu. Qauluhu Allahi, faqultu Allahi, alawwal ya mwanzo bihamzatin mamduda, kwa hamza ya kuvuta Allahi, lilistifhami, kwa ajili ya kuulizia. Wathani bila maddin, ya pili bila kuvuta, Allahi kwa kuthibitisha. Ile Allahi ya kuuliza, Allahi ya kuthibitisha. Hatari kweli kweli. Haya, hadithi nzito kama hii iko kwenye Muwatta ya Imam Malik, kwenye supermarket haipo. Kisema supermarket mshajua maana yake nini. Kwa hivyo tusifike mahala tukadhani vitabu vingine havina hadithi za maana. Haya, tusonge mbele. Wa an Abi Kuraimata Al-Miqdadi bin Ma'di Yakriba radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha habba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Kutoka kwa Abi Kuraima, jina lake Al-Miqdadi bin Ma'di Yakriba, Lakini anaitwa Abu Kuraima. Alikuwa na mtoto anaitwa Kuraima, na inawezekana kuwa ni mwanamke, si aghlabu sana kuwa mwanamume, lakini inawezekana, lakini aghlabu inakuwa ni mwanamke huyo mtoto Kuraima. Hatujaona uhakika sana katika historia, lakini anaitwa Abu Kuraima, lakini jina lake ni Miqdad bin Ma'di Yakriba radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallam kasema, idha ahabba ar-rajulu akhahu, atakapompenda mtu ndugu yake, yani muislamu mwenziwe, falyukhbiru, basi nampe habari, anahu yuhibbu, kwamba anampenda kwa ajili ya Uislamu. Chini akasema fillahi azza, azza sha'nu, anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa jambo jingine lolote, mali au chama au michezo au nini zile, si lazima kumwambia. Lakini hili la kumpenda kwa ajili ya Allah ni vizuri ukamwambia akajua. Rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun sahih, akasema pia hadithi sahih. Na hadithi unaiona kwamba haiko katika maduka makubwa, lakini bado ni hadithi muhimu sana. Wa an Muadh radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala ya Muadh wallahi inni la uhibbuka thumma usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i bi isnadin sahih. Hadithi nyingi leo hazimo katika Bukhari na Muslim, lakini nzito kweli hizi. Kutoka kwa Muadh radhiallahu anhu kwamba Mtume swalla salam akhadha biyadihi, alimshika mkono wake, waqala, akamwambia ya Muadh, ewe Muadh, wallahi ninaapa kwa Mungu, inni la uhibbuka, hakika mimi kweli nakupenda. Thumma usika, kisha nakuhusia ya Muadh, la tada'anna, usiache kamwe au usiache hata siku moja, fi duburi kulli salatin, baada ya kila sala, taqul, useme hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Allah nisaidie mimi katika kukukumbuka wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kukuabudu wewe. Hadithun sahih rawahu Abu Daud wa Nasai biisnadin sahih. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan kana inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam famarra rajulun bihi faqala ya Rasulullah inni la uhibbu hadha faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'lamtahu qala la qala a'limhu falahiqahu faqala inni uhibbuka fillahi faqala ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mtu mmoja, kana inda nabii, alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, famarra rajulun, akapita mtu mwingine, bihi, hapo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka akapita kumsalimia. Faqala, akasema huyu Anas, ya Rasulullah inni la uhibbu hadha, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, nampenda yule jamaa aliyopita hapa kukusalimia. Faqala nabiyu, Mtume sallam akamwambia, a'lamtahu, umemjulisha kuwa unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au umenyamaza tu? Faqala la, akasema sijamjulisha. Qala a'limhu, akasema kamjulishe. Falahiqahu, akamfata. Faqala, akamwambia, inni uhibbuka fillahi, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Faqala, akasema ahabbaka Allahu, na Mungu akupende, alladhi ahbabtani lahu, ambaye umenipenda kwa sababu yake, na wewe Mungu akupende. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Kwa hivyo mtu akwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nawe mtafutie maneno kumrudishia yawe mazuri ya kukabiliana na kile alichokuwa kakisema. Haya, hizo ndio hadithi zilizotangulia kwenye mlango ule. Sasa unafuata babu alamatu hubbillahi ta'ala alabda walhathu ala takhallusi biha wasai fi tahsiliha. Na kama nilivyosema, ukifanya babun itakuwa utaanza alamatu. Ikiwa babu utaifanya tu mudhafu itakuwa alamati. Babu alamati hubbillahi ta'ala alabda walhathi ala takhalluqi biha wasai fi tahsiliha. Tusema babun alamatu hubbillahi ta'ala alabda. Kwa hivyo ni mambo ya Kiarabu. Mlango huu ni kuhusu alama za Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake, panajitokeza alama gani kwa huyu anapendwa na Mwenyezi Mungu? Kipenzi cha Mwenyezi Mungu kinakuwa na alama gani? Maana hakuna kadi za kwamba mimi mpenzi au mwanachama au hivi, hakuna. Haandikwi kwenye uso wake kwamba huyu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa kuna alama gani za kujua kuwa huyu ni kipenzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Basi mlango wa alama za mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Walhathu ala takhalluqi biha, na kuhimizwa kujipamba na tabia hizo au alama hizo. Ukiwa nazo zing'ang'anie, kama huna uwe nazo. Wasai fi tahsiliha, na kufanya bidii ya kupata hizo alama.
Maana ni jambo la kutafutwa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa hivyo ufanye bidii ya kuzipata alama. Asai kwenda mbio, lakini maana yake ni bidii au juhudi ya kuzipata. Tumefahamiana mzee? Asai. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fillahi fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Kaziweka aya hizi mbili kutaka kujenga hiyo hoja anayosema. Qul, sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam auambie umma wa Kiislamu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Kwa hivyo kama unampenda Mwenyezi Mungu lazima umfuate Mtume, kwa sababu Mtume ndio njia sasa ya kufika kule anakokutaka nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mahabbatullahi ni ittiba'u sunnati rasuli, kumpenda Mwenyezi Mungu ni kufuata mwendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunifuata mimi. Kwa hivyo moja ya alama kubwa ya mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu ni mtu anayefuata vizuri sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayefuata maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapenda mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena wayaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe kwenu madhambi yenu, kwa sababu binadamu lazima atakutokea kufanya makosa. Itakuwa ni ofa amepata kwa kumfuata Mtume, unasamehewa dhambi. Moja katika faida ya kudumisha sunna za Mtume sallam ni yale madhambi mengine hata hujui kama umeyafanya, yanasamehewa kwa sababu ya kudumisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunna ziko nyingi, kwenye sala ziko sunna, kwenye funga ziko sunna, kwenye utoaji mali ziko sunna, kwenye mambo kadha wa kadha ziko sunna, kwenye kuishi na watu ziko sunna, kwenye kuvaa ziko sunna, kwenye maumbile yako mwenyewe ziko sunna. Kumfuata Mtume sallam kuna uwanja mpana kweli kweli. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, man yartadda minkum an dini, atakayerudi miongoni mwenu kwenye dini yake ya zamani akaacha Uislamu, ndio mwenye kurtadi. Mwenye kurtadi ni mtu ambaye alikuwa katika dini fulani akawa Muislamu alafu akarudi kwenye ile dini yake, huyo ndo kartadi. Lakini siku hizi tunachukulia kila aliyehama Uislamu ni murtadi. Wengine wamehama na hawakuwa katika dini nyingine. Ndio wazee wa zamani walikuwa na maneno yao, kama akiingia kwenye Ukristo wasema katanassar, kawa mnasara. Umenifahamu? Kama Myahudi katayahad, ndio kawa Myahudi. Lakini ala kula hali maana yake ni kutoka kwenye Uislamu mtu akarudi kwenye ukafiri kama alikuwa kwanza kafiri. Lakini kama hakuwa basi kaingia katika dini nyingine. Lakini yote maana yake ni kutoka kwenye Uislamu. Basi fasaufa yati Allahu biqaumin, atakuja Mwenyezi Mungu alete watu yuhibbuhum, yeye anawapenda, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda. Wala msifikiri kuhama kwenu kwenye dini ya Kiislamu manake mtalostisha, maneno vijana, mtaitia hasara dini ya Kiislamu. Hapana, hasara mtajitia nyie, lakini Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine kibao watakaokuwa wanampenda na yeye anawapenda. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yeye anawapenda na wao wanampenda. Adhillatin ala almu'minina, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao, hawana kiburi, wamekubali kuwa dhalili kwa Waislamu wenzao, hawawi wakali kwa Waislamu wenzao, wanakuwa wapole, wanaelewana. Hili lipigie mstari, adhillatin ala almu'minina, wako dhalili kwa Waislamu wenzao. Leo sisi tatizo letu, unakuwa mkali kwa Waislamu wenzio, halafu ukikaa na wasio Waislamu ndio unaonekana bwege, unaridhia kila kitu. Anakuwa mkali anapozungumza na Waislamu wenzio kuwashambulia, lakini wale ambao hawako katika dini yake anawaogopa. Lakini acha hivyo, anakuwa mkali kwa watu wanaokuja msikitini wakafanya ibada, wale wasosali anapita tu, wala hashughuliki nao. Umenifahamu? Unaweza kumkuta mtu anamshambulia Muislamu ambaye anasali, hafugi ndevu kwa sababu hajafanya sunna Mtume, atamshambulia we, lakini yule ambaye hasali, aliyeacha fardhi, wala habari naye hana. Sasa vipaumbele gani hivi?
Tumefahamiana? Unakwenda kumtukana mtu anayesoma maulidi ambaye anasali, lakini ambaye hasali, kama hasomi maulidi anasoma maulidi, huna hata habari naye. Nini hii? Hata kama tunatofautiana, lakini namna yake ya kuzungumza iwe ni ya adabu na ya heshima. Unazungumza na Muislamu mwenzio, na hasa akiwa anatekeleza mambo ya Kiislamu, hata kama unaamini anakosea, lakini lazima uwe mnyenyekevu wakati unapozungumza na mwenzio, kwa sababu naye anafuata jambo akiamini kuwa ni sawasawa katika Uislamu. Kazi yenu kuelekezana tu na kufahamishana, lugha yenu iwe tofauti na mnapozungumza na watu wa tabia nyingine. Lakini ndio sisi tulivyo, mtu ana kazi. Ndio yale ya kusema mwanamke mmoja alikwenda kumshtaki mumewe kwa upande wa mume, akamwambia kwani ana tatizo gani? Akasema tatizo lake ni hili, mume wangu akiwa ndani kwangu mimi anakuwa simba, lakini akitoka nje anakuwa paka. Akasema hatuelewi unakusudia nini? Akiwa ndani humu nyumbani anakuwa simba, yani mkali hashikiki, lakini akiwa nje anakuwa paka bwege, akitishiwa anakimbia. Sasa badala ya kuwa mkali nje akatulinda sisi, anakuwa mkali ndani anatuonea sisi, alafu nje anakuwa paka anaonewa yeye. Ndio sisi sasa kuna makundi ya Waislamu wakutana na Waislamu wenzao wanakuwa simba, wakikutana na wasoko wa Waislamu au watu wa maasi wanakuwa paka. Sivyo? Kinyume chake tutakuwa tukikaa wenyewe ndio tuwe wanyenyekevu. Kwa sababu adhillatin ala almu'minina, wanyenyekevu kwa waumini wenzao, lakini aizzatin, wakali, ala alkafirina, kwa makafiri. Kinyume cha adhilla kule wanyenyekevu wanakuwa wakali huku kwa makafiri. Sasa sisi kwa mtu anayefanya ibada ndio unakuwa mkali, asiyefanya ibada ndio unakuwa mpole. Watu wengine wamkuta yuko msikitini, akimwona mtu kafunga mikono kwa namna ambayo haitaki, Allahu Akbar, pengine kafunga kifuani. Basi toka namwangalia hivi na mimi natafuna. Hii hao ndo hao. Kuna mwingine huko nje anavuta sigara akampita, salamu alaykum, alaykum salam bwana, hakumwambia hata twenzetu msikitini. Lakini huyu anayesali kwa sababu anafanya kitu tofauti na yeye, anamkazia macho na kumtafunia meno hivi. Sasa anamchukia zaidi yupi? Huyu anayesali kuliko yule anavuta sigara nje kule. Ukiyachunguza haya yamejaa tele katika jamii yetu ya Kiislamu. Mimi yananisikitisha kweli kweli. Na ningepata nafasi huwa nayasema. Hapana bwana. Hatutakiwi kumfanyia mtu fujo yoyote, lakini ukishakumwona mwenzako mnatofautiana kwenye jambo, zungumza naye kwa uzuri, sio kwa kumchukulia nini hasira. Nimekupeni lile tukio la mtu mmoja anasali hayuko tahiyatu, kakaa kwenye safu msikiti fulani huko mjini, akawa anatikisa kidole. Unajua kuna wale wanaotikisa vidole tunaoita mkia wa mjusi, eh? Kwa hivyo wale mkia wa mjusi ukikatika, si unajua unavyocheza, eh? Au wengine siku hizi wameanza hivi wipers za gari, eh? Wengine wako hivi antena ziko za namna kwa namna. Sasa anatikisa. Basi ndani ya sala akamkamata kidole kwa mkono wa kushoto. Yeye akatoa chake. Sala jamaa mpaka kwa salamu alaykum warahmatullah, akampiga kofi, unanibabaisha ndani ya sala. Inafikia misikitini watu wanashindwa kuvumiliana katika kitendo cha kutikisa kidole tu. Lakini mtu huyu kapita nje kakuta vijana kibao, inaadhiniwa sala, inakimiwa sala, wamekaa wanacheza keramu, wanacheza drafti, wanacheza zumna, wanacheza karata, wanapiga story. Hakumwambia hata mmoja tuenze tu msikitini kwa swali. Na wengine wanao, wengine watoto ndugu zake, lakini huyu anatikisa kidole kamuona kero hapa msikitini. Yule kule hakumuona kero ambaye yuko nje ya msikiti. Sasa namna kama hii itakuwa haitufai Waislamu. Adhillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. Sisi tunageuza, tunakuwa dhalili kwa wasioitaka dini, halafu tunakuwa wakali kwa wanaoitaka dini. Wrong. Wanaoitaka dini tuwe wapole kwao, na wasioitaka dini ndio angalau tuwe wakali. Tena tukiona ukali unafaa, kama ufai pia tutafute mbinu za upole kuwavuta. Tumeelewana? Yujahiduna fi sabilillah, wanapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala yakhafuna laumata laimin, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Wao habari za lawama haziwarudishi nyuma, madhali za wana hizo lawama hizo hazina msingi, hazina hoja, haziwarudishi nyuma. Wao wanasonga mbele tu. La yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi, jambo hilo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, salio la Mwenyezi Mungu kuwatengeneza watu wakafikia kuwa na moyo kama huo. Mwenyezi Mungu katumia stock, katumia salio lake. Dhalika fadlullahi, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yashau, anampa anayetaka. Na hii man yashau tumesema ina tafsiri mbili. Ziko tafsiri za kusema man yashau anayemtaka yeye, na man yashau iko inasema anayetaka yeye kupewa. Za anayetaka kwa kufanya bidii atapata, Au anayemtaka kwa kumchagua yeye tu. Mimi sehemu nyingi naziona kuwa anayetaka kwa kufanya bidii yake, kwa sababu ile faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka naamini na anayetaka kufuru. Kwa hivyo utashi ni wake yeye mwenyewe. Man yashau, anayetaka, sio anayemtaka. Ile hiyo ndio iko hapa, anayetaka. Ile futa mtu, yutihi man yashau, anampa anayetaka, sio anayemtaka. Ile mtu futa pale, anayetaka kwa kufanya bidii yake, basi Mwenyezi Mungu atampa. Kwa hivyo inshallah tufanye bidii tulipate, na wale ambao tumebarikiwa kulipata, Mungu inshallah asiliondoe mpaka tufe. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye mapana na mwenye ujuzi, mambo yake ya kutosha kabisa, kajitosheleza na anajua kila kitu. Aya hizi mbili ndo amezichagua kuufungulia mlango huu tunaosoma sasa. Ingawa madhumuni ya kitabu hiki ni kufundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mlango huu kaufungua kwa hizi aya mbili, na nadhani tunakubaliana sote kwamba shekhe kafanya vizuri kuziweka aya hizi mbili kwanza katika mlango huu, kazichagua kweli kweli na zimelenga pale pale anapotaka. Sasa tunaanza na hadithi. Hadithi ya kwanza, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi wama yataqarrabu ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Rawahu al-Bukhari. Maana adhantuhu a'lamtuhu bi anni muharibun lahu. Wa qawluhu ista'adhani ruwiya bil ba'i wa ruwiya bin nuni, ista'adhani au ista'adha bi, zimekuja mbili. Tushuke na kitu kizito hichi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qala, akasema hivi. Maneno haya ni katika hadithi al-Qudsi, si katika aya ya Qur'ani, lakini si katika maneno ya Mtume. Mtume sallam anasema Mwenyezi Mungu ndo aliyesema kwa njia ya hadithi al-Qudsi, na tumesema hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanakuja kwa mtume nje ya utaratibu wa Qur'ani. Man aada li waliyan, atakayenifanyia uadui kipenzi changu, mtu nayempenda mimi, yeye akamfanya adui. Tahadhari kubwa sana hiyo. Na vipenzi vya Mwenyezi Mungu nimesema havina alama, alama zao ni zile za vitendo, lakini kwa kumuona hivi kwa uso huwezi kumjua. Kwa hivyo tahadhari kubwa. Mwenyezi Mungu anasema atakayemfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, nishamtangazia vita, ajue anapambana na mimi. Nani anaweza kupambana na Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo habari za kuchukia watu kwa sababu labda ana msimamo tofauti na wewe au hamkubaliani na jambo fulani haitoshi. Unaweza kwenda ukajiingiza katika vita na Mwenyezi Mungu usivyoviweza. Hatari kwa kweli. Huwezi kupambana na Mwenyezi Mungu, na walii wake huwezi kumjua kwa kumuona tu. Viko vingi tu vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Wala usimtafsiri kwa kipato, usimtafsiri kwa nguo, usimtafsiri kwa rangi, kwa sura, kwa lugha, vyovyote vitakuwa vigezo vya kijinga tu. Cheo, majoho makubwa labda hivi mpaka inakuwa kama mikia, wala sio hayo. Kutoa sana mawaidha, kufundisha sana, anaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu, lakini kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi wake kawaficha mwenyewe Mwenyezi Mungu, kaweka tu alama. Sasa atakayemfanyia uadui kipenzi changu kashanitangazia vita. Wama yatakarabu ilayya abdi, na hajikaribishi kwangu mja wangu, hajisogezi kwangu bishain, kwa chochote, ahabba ilayya, kinachopendeza zaidi kwangu, mimma, kuliko kile ambacho ftaratu alayhi, nimemfaridhishia kukifanya. Kujikaribisha kwanza kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya jambo la lazima katika dini, kuswali, kufunga, kutoa zaka au kutoa sadaka, yale yaliokuwa ya lazima kwako. Ukiyatekeleza yale, ndio sasa hatua ya kwanza kusogea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya, na ataendelea mja wangu kujisogeza kwangu bin nawafil, kwa mambo ya ziada, saumu za sunna, faradhi za sunna na sala za sunna na mambo mengine yote, nawafil, ziada, sadaka hizo, kufanya mambo ya kheri kwa ziada, kusalimia watu, kuombea watu dua, kushirikiana nao katika mambo ya kheri, yote hayo Akiendelea kuyafanya hayo mambo ya ziada, hata uhibba, mpaka nitampenda. Kwa hivyo kuingia katika kupendwa na Mwenyezi Mungu sio tu utekeleze ya fardhi, usogee na yale mengine yasiokuwa ya nini, ya fardhi. Sasa umeingia msikitini, umepata nafasi ya kusali rakaa mbili na wakati unakuruhusu, swali. Umepata nafasi ya kuleta tasbihi, lete tasbihi. Umepata nafasi ya kusoma Qur'ani, soma Qur'ani. Hujapata nafasi yoyote hayo au hujisikii kuyafanya yote hayo, fanya tafakuri. Angalau ukae unatafakari katika mambo ya kheri tu na mambo ya dini. Na hii mara nyingi tunaisahau sisi ibada ya kutafakari. Yaani mtu anaweza kumaliza mwaka mzima hajawahi kutafakari. Yaani je, kukaa hivi kimya peke yake dakika 2, 3, 5 akatafakari tu mambo ya dini tu, akaipima tu akili yake inasemaje juu ya mambo mbali mbali mbali. Na hili kwa wanachuoni linahitajika zaidi, kwa sababu katika kutafakari inakusaidia kupata hoja na namna bora ya kufafanua mambo kuliko kama utafakari. Kuna mengine mtu akuuliza, Shekhe, unayasoma saa ngapi haya? Hatuyasomi mengine, tunafanya tafakuri, yanakuja kwa kutafakari tu. Ibada ya kutafakari tumeiacha Waislamu na hasa wanazuoni. Tunahimiza lazima tukae kitako tufanye kutafakari. Sasa wakati mwingine dakika 5 10 tu unatafakari. Mimi ilitokea wakati fulani hivi pana hadhara kubwa, tulialikwa tu, sikuambiwa kama natakiwa nikazungumze mimi. Nalijua kuna masheikh wakubwa wakubwa watazungumza, basi mimi nikaenda tu kawaida yangu. Kufika shughuli inataka kwanza, naambiwa shekhe, wewe ndio mtu wa kwanza kuzungumza hapa. Hamkunambia, sijajipanga. Shekhe, una saa nzima hapa kusema. Da, niseme nini hadhara ile sijui. Wako watu wale watatu nazifahamu sura zao, wengine hata siwajui. Basi nikamwambia nipeni dakika 5. Nikainama dakika 5 hivi nikaanza kutafakari. Basi nikaenda nikamwambia twendeni, bismillah. Yale nitoka maneno hata katika kamusi hayapo mengine. Sijui ametoka wapi. Tumefahamiana? Lakini kutafakari kuna msaada mkubwa. Hai tumeacha. Na ni akili kuipeleka kwenye jambo lile ulopewa, alafu ukasahau yote. Usahau kama una njaa, una madeni, sijui mwanao hujamlipia ada ya shule. Yakija yale kutafakari uwezi, utatafakari yale, mwisho utakwenda kuzungumzia umuhimu wa kulipa ada za shule. Kumbe ni lako wewe, wewe unalifanya kuwa ndio ajenda ya umma. Basi kujikaribisha kwa nawafil, ila nitampenda hata uhibba, mpaka nimpende. Fa idha hababtu, nitakapokuwa nishampenda kwa kipenzi changu, inakuwa vipi? Alama sasa hizo za kuwa wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sasa ushafika daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Kuntu sam'ahu, nitakuwa ndio usikifu wake, alladhi yasma'u bihi, anaosikilizia. Yani analolisikiliza itakuwa nimelisikiliza mimi, analolisikiliza itakuwa nimelisikiliza mimi. Mwenyezi Mungu sasa kajoin moja kwa moja na huyu kipenzi chake, na hapo ndo penye hatari sasa. Unamtukana, kumbe unamtukana nani? Anayesikiliza. We mshenzi, mwanaharamu wewe. Mungu anakwambia, unamtukania kipenzi changu, ngoja nikutie adabu. Tumefahamiana? Sasa inakuwa akishakuwa kipenzi wa Mwenyezi Mungu, mambo ya kumwambia utahadhari, kwa sababu sasa anavyosikia yeye ndo anavyosikia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu kaweka zaidi upendo wake karibu kwa yule mtu, ikawa analosikia yeye ni kama unamwambia nani? Unamwambia Mwenyezi Mungu. Hatari. Wabasarahu alladhi yubsiru bihi, na mtazamo wake anaotazamia, analolitazama basi analitazama Mwenyezi Mungu jambo hilo. Kwa hivyo umemuudhi, umemkera, akakuangalia tu, alafu asim chochote. Huyu ndo ananiambia hivi mimi, basi ndio Mwenyezi Mungu kisha tizama hapo. Kwa hivyo ni hatari. Tumefahamiana vizuri hapo? Na wakati mwingine ndio unakuja na shida, anakusikiliza halafu anakuangalia tu. Rabbi, kiumbe chako anateseka huyo. Basi ukiondoka unakuta mambo yako yamenyooka. Sasa hakuniombea hata dua, lakini mambo yamekwenda vizuri, imekwenda safi. Nitakupeni tukio moja. Tulikuwa tunasafiri kwenye basi, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Kilwa kipindi fulani. Mle ndani tulikuwa tumepanda watu wengi, lakini tulikuwa tunakwenda kwa sababu za kidini. Basi mbele likapita basi la vijana, limepakia vijana, sio walikuwa wanakwenda kucheza mechi, lakini inaonekana yule dereva na watu wake walikuwa kidogo washapasha vichwa vyao moto, wamepiga jaramba. Si tumeelewana? Vichwa vyao washapasha moto, wamepiga jaramba, sijui jaramba gani waliopiga, lakini wamepasha moto. Kwa hivyo wakapita wanatusumbua, wanatusumbua, wakalichuna lile gari letu. Sasa dereva akamwambia, nyie namna gani? Wakageuka wakamtukana. Alafu kaenda wako, kuna mzee mmoja anafanya tasbihi mle ndani. Tumekaa karibu sasa, ya Rabbi, kwani sisi tunakwenda safari gani mpaka wanatuonea hawa watu? Hebu wafahamishe kwamba sisi tunakwenda katika habari ya kheri.
Kasema hivi tumemsikia si? Basi kwani ilipita nusu saa tumeikuta pindu ile gari. Huyu kavunjika, yule damu, yule nini da. Kitu cha kwanza mimi nikamfuata yule mzee nikamwambia basi basi basi, wala usiendelee kusema jingine lolote wewe, wala usitizame upande huu, kwa sababu ukitizama wewe tena kwa Mungu kishawatizama. Tuache kwanza tuwarudishe kwenye gari hawa tufanye. Ikatupata kazi ya ziada kuwapakia waliojeruhiwa, sasa kuwapeleka hospitali. Kaambia unaona wewe ulifikiri tutafika haraka, ndio tumezidi kuchelewa kwa dua yako. Dua kama hizi usiombe. Alicheka mwenyewe, maana katuchelewesha sasa. Bora angeomba wavuke wale wende zao salama ili sisi tupite. Sasa imekuwa sasa kuwapakia kuwapeleka hospitali, tunazidi kuchelewa safari yetu. Wapo duniani. Mimi naogopa kweli kumuudhi mtu ambaye anamcha Mungu kwa kweli na humjui. Sasa ni hatari. Kwa hivyo heshimu watu. Haya, nakuwa mtazamo wake anatazama. Wayadahu, na mkono wake, lati yabtishu biha, ambao anakamatia kitu. Kwa hivyo anachokishika anakishika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana walikuwepo watu zamani hata katika maeneo yetu, mtu anatoka huko anasumbuliwa na majini, madude, sio anachagawa nini, akifika anamwekea mkono tu kichwani, halafu anaomba kimya kimya, ambaye nenda zako, husikii tena habari zile, katulia. Kwa hivyo kamshika pale mkono, lakini Mwenyezi Mungu katia baraka zote zile. Siku hizi ndo hatuna, tuna kelele za mapesa na gharama. Haya, twendeni. Warijlahu, na mguu wake, allati yamshi biha, anautembelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu naye. Wa in saalani a'taitu, na akiniomba nitampa alichoniomba. Wala in ista'adhani, na kama akiniomba kujikinga, la uidhanahu, kwa hakika nitamkinga. Ya Rabbi niepushe na hili, ya Rabbi nikinge na hili. Kwa hivyo atakuwa makbulu dua, dua mustajab, mustajabu dua. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea nani? Bukhari. Kaipokea Bukhari. Kwa hivyo watu ambao wanatuletea ubishi hapa wamekoma ubishi wao, kwa sababu ndani ya Bukhari imo. Kwa hivyo Bukhari pia anathibitisha kwamba mawalii wapo. Maana tunawasikia sikia wanasema hakuna cha walii, hakuna chochote. Hii hadithi haithibitishi kwamba kuna mawalii. So imeanza vizuri, man ada li waliyan, neno walii halijatajwa hapa. Kwa hivyo mawalii wapo. Anayekataa kuwepo kwa mawalii ana hoja gani? Au hawataki kusema tu, wanaficha. Na kwa nini wafiche? Wana ajenda gani? Na tukisema kuna mawalii wasema nyinyi mnataka kuabudu watu. Kuabudu mtu kitu kingine na kuwepo walii ni kitu. Kwani hawako watu wanaabudu manabii? Sasa unabii ndio uondelewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaabudu manabii, wameabudu manabii kwa ujinga wao, na manabii watawakanusha siku ya kiyama kwamba tujasema tuabuduni sisi. Na swala walii liko pale pale pale. Maana adhantuhu a'lamtu, maana nimemtangazia, nimemjulisha, bi anni muharibun lahu, kwamba mimi napigana naye vita. Wa qawlu sta'adhani, na aliposema sta'adhani ruya bilbai, pia imepokewa kwa be sta'adha bi, wa ruya bin nuni, na imepokewa kwa nuni sta'adhani, akiniomba kinga, au sta'adha bi, akiomba kinga kwangu, yote yanasomeka sta'adhani au sta'adha bi. Ikiwa sta'adhani neno moja, sta'adha bi linakwenda kukaa mbali kidogo, ile bi inakuwa na distance kidogo, lakini maana itakuwa iko pale pale pale. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira huyo. Leo tumemsoma mara nyingi kweli Abu Huraira eh? Wa anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwake Mungu ameradhi, mtume amesema, idha ahabba Allahu ta'ala al-abda nada Jibrila inna Allaha ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fayuhibbuhu Jibrilu fayunadi fi ahli samai inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbu ahlu samai thumma yudha'u lahu alqabulu, na pia nasoma alqubulu fil ardhi, katika ardhi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslimin qala Rasul sallam inna Allaha ta'ala idha habba abdan da'a Jibrila faqala inni uhibbu fulanan faahibbahu fayuhibbuhu Jibrilu. Thumma yunadi fi samai fayaqulu inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbuhu ahlu samai thumma yudha'u fil qabuli fil ardh, yudha'u lahu alqabulu fil ardh. Kwangu mimi kantilia qabul kwa fatha. Kuna vitabu vingine kati ya dhamma qubul. Yupo mtu ambaye kitabu chake kimeandika qubul kwa dhamma, kipo eh? Unaona wengine imeandikwa qubul na wengine qabul, zote zinasomeka. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardh. Wa idha abghadha abdan da'a Jibrila fayaqulu Inni ubghidhu fulanan faabghidhuhu fayubghidhuhu Jibrilu thumma yunadi fi ahli samai inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu thumma tudau lahu albaghdau fil ardi. Haya, tuitafsiri hadithi inashindilia yale yale tuliyoyasema. Na kutoka kwake Abi Huraira anhu ani nabii, kutoka Mtume sallam qala, akasema idha ahabba Allahu ta'ala al-abda, anapompenda Mwenyezi Mungu mtukufu mja, nada Jibril, humwita Jibril. Mwenyezi Mungu anamuita nani? Jibril. Na inaonekana wazi hapa kuwa Jibril ndo mkubwa wa malaika wote, kama ilivyokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mkubwa wa mitume wote. Kwa hivyo na mkubwa wa malaika wote ni nani? Ni Jibril. Na ndio maana Mtume sallam mara nyingi amesikika akisema akhbarani khalili Jibrilu, kanipa taarifa mshikaji wangu, rafiki yangu wa karibu sana, mwandani wangu Jibril, kipenzi changu, khalili. Wawili hawa kwa sababu majukumu yao yanafanana, yule kwa upande wa malaika na huyu kwa upande wa binadamu. Anamwita Jibril, inna Allaha ta'ala, anamwambia hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yuhibbu fulanan, anampenda mtu fulani, anamtajia kwa jina lake, fa ahbibhu, basi na we mpende. Fayuhibbuhu Jibrilu, Jibrilu anaanza kumpenda mtu huyo. Halafu fayunadi, halafu anatangaza naye anaita Jibril fi ahli samai, katika watu wa mbinguni, aseme inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi na nyie mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samai, wanampenda wa mbinguni wote, tena malaika. Tangazo lishakwenda. Thumma yudhau lahu alqabulu, kisha anawekewa kukubaliwa dua zake. Ndio yale nilokuambieni, usimdharau mtu, anaweza kuwa yeye ana kabuli kuliko wewe. Wewe ukajiona mkubwa na nini na ghasia, ukiomba yanarudi madubana hapo katikati, hata wingu wa kwanza yafika yanashuka. Huyu akipiga tu skadi moja kwa moja imepenya, missile imekwenda zake. Fayudhau lahu alqabul, basi atasumma yudhau lahu alqabul, kisha anawekewa kukubaliwa dua zake fil ardhi, katika dunia. Muttafaqun alayhi wa fi riwayati li Muslim, na katika mapokezi mengine ya Muslim. Na kabuli inaweza kuwa ni dua, kabuli inaweza kukubalika tu katika umma, yote yanawezekana, si lazima iwe upande wa nini, wa dua, na upande wa kukubalika. Na unaweza kuwa wewe una elimu kubwa sana, halafu ukawa unafundisha watu hata hawajali, na mwingine hana elimu kubwa na elimu ya kiasi, akifundisha kila mtu anamsikiliza, huyu ana kabuli, yule hana. Ziko za namna kwa namna hizo. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na nani? Wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokezi ya Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala idha habba abdan daa Jibrila, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja humwita Jibril, faqala, akamwambia inni uhibbu fulanan fahibbahu, mimi nampenda fulani, basi na wewe mpende. Fayuhibbu Jibril, Jibril anampenda. Thumma yunadi fi samai fayaqul, kisha anatangaza au anaita katika mbingu na kusema inna Allah yuhibbu fulanan, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, fahibbuhu, basi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samai, wanampenda watu wa mbinguni. Thumma yudhau lahu alqabul, kisha anawekewa kukubaliwa fil ardhi, katika dunia, kwamba akiomba au akifanya jambo. Wa idha abghadha abdan, na Mwenyezi Mungu anapofikia kumchukia mja, daa Jibril, humwita Jibril vile vile, fayaqulu, akasema inni ubghidhu fulanan faabghidhu, mimi fulani simpendi, mchukie na wewe vile vile. Fayubghidhu Jibril, Jibril anamchukia. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha anatangazia watu wa mbinguni, inna Allah yubghidhu fulanan faabghidhuhu, hakika Mwenyezi Mungu anamchukia fulani na nyinyi mchukieni. Thumma tudhau lahu albaghdau, kisha anawekewa kuchukiwa fil ardhi, katika dunia. Adhana bado dakika tatu. Tunashuka na hadithi iliyokuwepo. Kwa hivyo hadithi inaonyesha pande mbili, upande wa kupendwa na upande wa kuchukiwa. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariyatin fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayukhtim thumma qul huwa Allahu ahad falamma raja'u dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalika fasaluhu faqala li'annaha sifatu arrahmani fa ana uhibbu an aqra'a biha faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhbiruhu anna Allaha ta'ala yuhibbuhu. Muttafaqun alayhi. Kipande kingine hichi kizito kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan, alimtuma mtu mmoja ala sariyatin, kuongoza kikosi. Saria ni kikosi cha doria au kikosi cha kwenda kufanya mashambulizi kwa maadui wakati wa vita, au kwenda kuchunguza wana nguvu gani maadui, azilete taarifa kabla mapambano. Ndio saria, kikosi. Kasema qit'atu min aljaysh, chini kanambia kipande cha jeshi, yani sehemu ya jeshi. Kwa hivyo watu 9 10 hivi anawaongoza. Fakana, akawa huyu kiongozi yaqra'u li ashabi min salatihim, Anawasomea wale wenzake katika sala zao anaposalisha. Yeye ndio kiongozi anasalisha ikifika wakati wa sala. Inaonekana alikwenda kwa siku kadhaa hivi, wiki, siku tatu, akiwasalisha. Fayukhtimu, basi anahitimisha katika kila sala akisoma, mwisho lazima asome qul huwallahu ahad. Atasoma chochote atakachosoma, lakini alafu asome qul huwallahu. Falamma raja'u, waliporudi, dhakaru dhalika, walitaja jambo hilo li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema saluhu, muulizeni. Hii vile vile saluhu, muulizeni, nayo manake isaluhu. Iko la haja ya kusema saluhu, sal bani Israila, waulize wana wa Israeli, ambao katika lugha ya Kigunya wanasema uza. Muuze manake muulize, sio muuze sokoni. Muuze manake muulize. Na ziko sehemu nafikiri Pemba na huku Makunduchi wanatumia hiyo na unaona kazi kashaithibitisha Au namuuza henijibu, yani nimemuuliza hakuni ziko la haja hizo. Kwa hivyo saluhu, muuzeni, sio muuzeni kwa bei, manake muuli lakini navutwa muuzeni, ile uu inavutwa, sio kuuza sokoni. Muuzeni yani muulizeni. Saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa jambo gani nafanya hilo? Fasaluhu, wakamuuliza. Faqala, akasema li annaha sifatu rahmani, kwa sababu ni sifa ya mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu. Fa ana uhibbu an aqra biha, mimi napenda kuisoma sifa hiyo. Faqala Rasul sallam, Mtume akasema akhbiru, mpeni habari, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, naye Mwenyezi Mungu pia anampenda huyo kwa kuipenda kul Allahu. Muttafaqun alayhi. Mpeni habari kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu yuhibbu, naye anampenda. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu, ukiyapenda maneno yake, na Mwenyezi Mungu naye anafanyaje? Anakupenda. Tusome mlango huu mwingine wa mwisho kwa leo inshallah taala, babu at-tahdhiru min idha'i salihina wadha'afati wal masakin. Ndio lile nilotangulia kulisema, mlango wa kutahadharisha, at-tahdhir. Na ukifanya mudhafu wa mudhafu ilai, babu at-tahdhiri, Na ukifanya babun at-tahdhiru itakuwa unaanza mubtada, lakini napoelekea babu tahdhiri, mlango wa kutahadharisha, min idhai, dhidi ya kuwaudhi, as-salihina, watu wema, wadhaafati, na watu wanyonge, walmasakin, na watu maskini. Tahadhari kubwa sana, tusiwaudhi watu wema, na mwema mmesema hana sura, tumefahamiana Na watu dhaifu wanyonge, na watu maskini, tusiwaudhi. He, hatari. Qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wa qala ta'ala, fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aya hizi mbili kaziweka kuwa ndio mapambio ya mlango wake, na ndio anafungua ajenda. Asema Mwenyezi Mungu anasema walladhina yu'dhuna almu'minina, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume, walmu'minati, na waumini wanawake, bighairi maktasabu, kwa jambo ambalo hawakulisababisha. Anamuudhi wakati hana kosa lolote alilolifanya, basi faqad ihtamalu, wameshajitwika buhtanan, uzushi, wa ithman mubina, na dhambi ya wazi kabisa. Wamejitwika, yani wamejibebesha dhambi, buhtani, uzushi na dhambi ya wazi kabisa. Waqala taala, na kasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, fa amma yatima, ama yatima fala takhar, usimtumilie nguvu. Qahar manake ni nguvu, usimtenze nguvu, usimtumilie mabavu yatima, nenda naye polepole, toke hapo kesha ondokewa, mchukulie kama ametokana na wewe, nenda naye taratibu. Wa masaila fala tanhar, na ama muombaji usimfokee, kama huna mwambie sina. Kazi yenu kuomba tu, mnafikiri sisi tunazo, tunaziokota sisi? Ulifikiri majani haya? Toka hapa. Hiyo sio lugha. Kaja akakuomba, wallah bana sina, basi. Ingawa na wengine wanakera. Mmoja aliniomba, bwana naomba shilingi 1000, nikamwambia sina. We Shekhe Msabah unatoa mawaidha shekhe mzima huna inakushinda 1000. Sasa sisi itakuwa vipi bwana? Nikamwambia ndio ujue kupata na kukosa yote ni majaliwa. Huyo ngende zao. Tumeelewana eh? Wao wakati mwingine nao wanakukera, lakini sisi tumeambiwa tusiwafokee wale, tusiwabwatukie, tusiwasemee ovyo. Hayo kayafanya katika utangulizi wa kitabu. Ama la hadithu, ama hadithi kuhusu jambo hili fakathiratun, ziko nyingi sana. Minha, katika hizo hadithi wa Abi Huraira, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu fil babi, katika mlango kabla hadha uliotangulia kabla huu, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, ndio ile tuliyosoma.
Wa min hadithi Sa'di, na katika hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu asabiq, iliyotangulia, fi babi mulatafati alyatim, katika mlango wa kumfanyia upole yatima. Wa qawluhu sallam ya Aba Bakrin, na kauli yake Mtume sallam kumwambia ewe Abu Bakar, la in kunta aghdabtahum faqad aghdabta rabbaka, ikiwa umewakera basi utakuwa umemkera Mola wako. Maana Abu Bakar wakati fulani alisema maneno dhidi ya maskini kidogo yakawa hayafurahishi. Ipo vile vile hadithi, nafikiri tutaikuta au tulishaipita. Kwa hivyo akasema ukiwa umewakera utakuwa umemkera Mola wako, nenda kawaombe radhi. Akaenda akawaomba nini? Akaomba radhi. Tulishaipita eh? Kwa wenye kutunza kumbukumbu. Na hadithi ya mwisho kwa mlango wa leo, wa an Jundubi ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla salata subhi fahuwa fi dhimmati llahi fala yatlu bannakum Allahu min dhimmatihi bi shay'in fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bi shay'in yudrikuhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannama, rawahu Muslimun. Hadithi hii ukitizama haina uhusiano na hii mada tunayokwenda nayo. Sijui kwa nini kaiweka, labda mtaniambia nyie baadaye mmeona vipi anachozungumza. Kasema kutoka kwa Jundub bin Abdullah radhiallahu anhu amesema Mtume sallam, man salla salata subhi, labda inakuja kwa maana mbali, atakayesali sala ya subhi, yani sala alfajiri, fa huwa fi dhimmati llahi, basi yeye yuko katika dhamana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Fala yatlubannakum Allahu min dhimmati, asikutafuteni au asikutakeni Mwenyezi Mungu katika dhamana yake bishain, kwa kitu. Fa innahu man yatlubuhu min dhimmati, kwani atakayemtafuta katika dhamana yake bishain, kwa kitu, yudrikuhu, atakipata tu au atampata mtu huyo. Thumma yakubuhu fi ala wajhi, kisha atamsinukiza kwa uso wake, atamsukuma kwa uso wake, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Kaitafakarini muone hadithi hii na mlango vinaingiliana kwa kiasi gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.